Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, ambapo mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni RPC Ramadhan Kingai amekana kumtesa mshtakiwa Adam Kusekwa kabla na baada ya kuandika maelezo yake ya onyo kama upande wa utetezi unavyodai. Kingai ameeleza hayo mahakamani hapo mbele ya Jaji Mustafa Siyani wakati wa usikilizwaji wa kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ya kupinga kupokelewa kwa maelezo ya onyo ya mshtakiwa huyo. Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala katika kesi hiyo ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake juu ya tuhuma za ugaidi na uhujumu uchumi, akipinga mahakama hiyo isipokee maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili ambayo yalipaswa kutolewa mahakamani hapo kama kielelezo na shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni RPC Ramadhan Kingai. Kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho Septemba 15 mwaka huu, ambapo Kingai ataendelea kutoa ushahidi wa kesi ndogo baada ya ile ya msingi kusimama. Akiongozwa na wakili wa serikali Robert Kidando, Kingai amedai ya kwamba mshtakiwa huyo hakuteswa na kwamba hata wakati wa ukamataji wake hawakutumia nguvu kwani hawakufanya fujo. Akiendelea kutoa ushahidi wake ndani ya kesi hiyo ndogo, Kingai amedai ya kwamba hakukuwa na sababu ya kumtesa na baada ya kumkamata walikuwa na uhitaji wa kuwakamata watuhumiwa wengine na kwamba walikuwa wanahitaji msaada kuwapata washtakiwa wengine. Pia amedai ya kwamba mazingira ya kumkamata yalikuwa ya kawaida na hata wakati wa kusafiri kutoka Moshi kuja Dar es Salaam hakukuwa na shida yoyote na alitoa maelezo akiwa huru. Katika ushahidi huo, Kingai amedai ya kwamba wakati wa kuwakamata washtakiwa walidhani kuwa angekuwa na mazingira magumu kwa kuwa walikuwa askari, lakini hali ilikuwa ni tofauti, hakukuwa na shida yoyote. Akijibu maswali ya wakili wa utetezi Peter Kibatala kama kuna mahali popote ambapo alionyesha kwamba washtakiwa walitakiwa kupatiwa chakula katika kipindi chote walichokamatwa hadi kuwahoji kama washtakiwa walipewa chakula, jambo ambalo Kingai amedai ya kwamba kuna mahali aliposema washtakiwa walipewa chakula kwa kipindi chote hicho tangu walipokamatwa. Pia wakili Kibatala alimuuliza Kingai ya kwamba kama mshtakiwa Kusekwa aliwahi kumweleza kama ana matatizo ya afya yanayoshabihiana na ugonjwa wa akili. Katika majibu yake, Kingai amedai ya kwamba mshtakiwa aliwahi kumweleza ila hakufuatilia. Miongoni mwa swali jingine ambalo wakili Kibatala amemuuliza Kingai ni kwamba kwa sababu gani jalada la kesi lifunguliwe Dar es Salaam na maelezo ya mashahidi wawili walioshuhudia upekuzi wa maungoni wakati wa kukamatwa kwa washtakiwa eneo la Rau Moshi Kilimanjaro kuchukuliwa kituo cha polisi cha Kati Moshi. Shahidi huyo amedai ya kwamba walifanya hivyo kwa kuwa maelezo ya mashahidi yanaweza kuchukuliwa mahali popote na hata wangeweza kuandika pale pale Rau madukani, lakini hali ya pale ilikuwa hairuhusu. Kufuatia hali hiyo, shauri limeahirishwa hadi hapo kesho ambapo litaendelea shahidi huyo wa kwanza ambaye ni Ramadhan Kingai. Mbali na mshtakiwa Adam Kusekwa, washtakiwa wengine ni Mohamed Lingwenya, Hassan Bwire na Freeman Mbowe. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.